Nchini Ukraine, huku mawaziri wa ulinzi wa nchi za jumuiya ya kujihami NATO wakikutana mjini Brussels, Urusi imeonya kwamba kuijumuisha Ukraine katika muungano wa kujihami wa NATO kunaweza kuanzisha vita vya tatu vya dunia. Naye rais wa Uturuki amesisitiza kuwa amani inaweza kupatikana kupitia diplomasia zaidi. Na Salehe Mwanamilongo.
Naibu katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Alexander Venediktov amesema leo kwamba kukubalika kwa Ukraine katika muungano wa NATO kunaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia. Kwenye mahojiano na shirika la habari la serikali TASS, Venediktov amesema serikali ya Kiev inafahamu vyema kuwa hatua kama hiyo itamaanisha kuongezeka kwa uhakika wa vita vya tatu vya dunia. Alinukuliwa pia akisema asili ya kujiua ya hatua kama hiyo inaeleweka na wanachama wenyewe wa jumuiya ya NATO. Venediktov ambaye ni mshirika mkubwa wa Rais Putin alisema anahisi maombi ya Ukraine kujiunga na NATO yalikuwa propaganda. Katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg amesema NATO itaendelea kusimama na Ukraine.
We will step up our support, and in particular we will provide air defense
Tutaongeza msaada wetu na hasa tutatoa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga kwa Ukraine.
Ukraine. I also welcome the very strong message from the international community yesterday.
Pia ninakaribisha ujumbe mzito kutoka jumuiya ya kimataifa uliotolewa hapo jana.
The vote in the UN was a clear condemnation of the illegal annexation of Ukrainian territories and a clear call on Russia, President Putin, to reverse these decisions and to respect the territorial integrity of Ukraine.
Kura hiyo katika Umoja wa Mataifa ililaani wazi unyakuzi haramu wa maeneo ya Ukraine na wito wa wazi kwa Urusi, Rais Putin kubadili maamuzi haya na kuheshimu mamlaka ya mipaka ya Ukraine.
Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht alionya dhidi ya kuchukuliwa kwa urahisi vitisho vya nyuklia vya Urusi katika vita vya Ukraine. Kando ya mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO mjini Brussels, Lambrecht amesema ni muhimu sana kuchukua vitisho hivyo kwa umakini na kuwataka wanachama wa jumuiya hiyo kuwajibika ipasavyo. Huku hayo yakijiri, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema nchi yake inalenga kukomesha haraka iwezekanavyo umwagikaji damu kati ya vita kati ya Urusi na Ukraine. Rais huyo wa Uturuki amesisitiza pia kuwa amani inapaswa kupatikana kupitia diplomasia. Nchini Ukraine kwenyewe, mamlaka zimesema leo kuwa makombora ya Urusi yameipiga zaidi ya miji 40 ukiwemo mji wa bandari wa Mykolaiv. Awali, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema wanajeshi wake wametoa tena eneo la kusini. Taarifa hiyo imetolewa baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupiga kura ya kutangaza kuwa unyakuzi wa Moscow wa maeneo ya kusini na mashariki mwa Ukraine ni batili.